Namshukuru Mungu, nilipata ajali jana saa 12 jioni maeneo ya Mtimbira Malinyi, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri. Nashukuru viongozi wangu wa halmashauri ya wilaya ya Malinyi, mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, mkuu wa wilaya ya Kilombero, DED pamoja na viongozi wengine wote, wauguzi, endelea vizuri, nampatia matibabu na endelea vizuri taratibu.
Tumempokea mgonjwa ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Malinyi usiku kwenye muda wa saa 5 usiku. Alifika hapa akiwa ameletwa kwa maelezo ya kwamba alipata ajali ya gari. Sisi tulimpokea pale idara ya wagonjwa wa dharura na hatimaye alionwa na madaktari, na baadaye ilikuja kuonekana kwamba alikuwa ana maumivu na hasa katika mguu wake kwenye kifundo, mguu wake wa kushoto kwenye kifundo. Kwa hiyo juhudi zilizochukuliwa ni kumpeleka theater kwa ajili ya kurekebisha pale mahali na baadaye kumwekea muhogo ambao tunaweka nusu kwa ajili ya kufanya pale mahali paweze kuwa imara na kuanza kupona taratibu, na baadaye mambo mengine yangeweza kufuata. Hatimaye tulimlaza wodini kwa ajili ya uangalizi wa karibu, kwa sababu mtu akipata ajali sio kile kitu tu anachosema ameumia ndicho kinakuwa hicho, lakini pia tulitaka kuona kama kuna jambo lingine ambalo linaweza kujitokeza. Lakini hadi asubuhi vipimo vyake vya mwili tulipopima vilikuwa katika hali nzuri, na madaktari pia walikuja kumuona na akawa bado ana maumivu kidogo kwenye mguu, lakini pia maumivu ya kichwa. Lakini kwa sasa juhudi ambazo zinafanywa ni kwamba sasa atasafirishwa kupelekwa Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi zaidi na matibabu zaidi.
Ni kweli kwamba jana tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka wa 2021 majira ya saa 12:30 jioni katika eneo la Kiswago, kata na tarafa ya Mtimbira, wilaya ya Malinyi katika mkoa wetu wa Morogoro, ilitokea ajali ambayo ilihusisha gari lenye namba za usajili namba T 545 DNV aina ya Land Cruiser V8. Hili ni gari binafsi la mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Malinyi ambalo lilikuwa linaendeshwa na dereva aitwaye Ramadhani Juma Msangi. Huyu ana miaka 39, mkazi wa Dar es Salaam maeneo ya Mbezi Mwisho, likiwa limembeba mkurugenzi huyo likitokea maeneo ya Mtimbira kuelekea Malinyi. Tairi ya kushoto ya gari hiyo ilipasuka na hilo gari kupoteza uelekeo na kuweza kupinduka. Wakati linapinduka lilizunguka mara mbili, na katika ajali hiyo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Malinyi amepata maumivu katika mguu wake wa kushoto na mkono wake wa kulia, lakini vile vile dereva wa gari hilo pia amepata maumivu katika maeneo ya shingo pamoja na mgongoni. Wote hawa walikimbizwa katika kituo cha afya cha Mtimbira, lakini baadaye walihamishiwa katika hospitali ya Mtakatifu Francis kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi. Hali zao ni nzuri na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa madereva kuendesha magari kwa tahadhari kubwa, kwamba inapotokea dharura basi wawe katika nafasi ya kuweza kuepusha ajali, au ajali inapotokea basi madhara yake yasiwe makubwa zaidi.